Heri ya Krismasi mpenzi mtazamaji wa TBC1. Hiki ni kipindi cha dini ya Kikristu. Na leo hii katika kipindi hiki cha dini ya Kikristu nimetembelea jimbo Katoliki la Bukoba. Na katika kutembelea kwangu nimekutana na masista wa shirika la Mabinti wa Bikira Maria Mama wa Msaada wa Daima ambalo linapatikana katika jimbo hili Katoliki la Bukoba. Nyuma yangu kama ambavyo unaona ni nyumba yao ya kuishi, nyumba mama wao wenyewe wanaita hivyo. Na shirika hili mtazamaji, mwanzilishi wake ni Mhasham Baba Askofu mstaafu Nestori Timanywa, askofu mstaafu wa jimbo Katoliki la Bukoba. Na kwa kwanza basi tutamtizama yeye, atatuambia historia ya shirika lilivyoanza, lakini pia changamoto zake ambazo alizipitia wakati anaanzisha shirika hili na wakati anang'atuka, kipi ambacho amewaachia watawa hawa. Kuletea kipindi hiki naitwa Godfrey Joseph Mahonge, niko naye mpiga picha wangu Eric Shampume. Heri ya Christmas.
Hali ilivyokuwa ya mahitaji ya kanisa na jumuiya ya watu, kwamba tunahitaji pia kwamba pawepo na shirika lingine katika kanisa na katika pia jimbo, bado pia watafanya utume, kwa sababu kuna karama nyingi na tume nyingi zinazofanyika katika kanisa. Sasa ikaonekana kwamba kwanza walikuwa wanafanya utume wa namna hiyo katika kanisa, kusaidia mapadre katika huduma mbalimbali, kufundisha watoto. Yaani sasa tulipoanzisha hapo, tulichukua wale waliokuwepo tukaunganisha na wengine, basi tukaungafanya kwamba sasa tuwe na shirika jipya ambalo litaweza kusaidia katika mahitaji ya kanisa. Basi tukaona kwamba kuna haja ya kufanya taratibu zinazohitajika, tukaomba ruksa Roma, akakubali. Basi tukaanza na kutafuta vijana wa kuweza kusaidia kuongeza nguvu za wale waliokuwepo, na waliokuwa wengi wakapatikana wa kutosha, na tukaanzisha. Basi tukatafuta na walezi, na mwishowe basi tukaanza malezi yenyewe. Kulikuwepo na haja ya kutunza watu wenye shida mbalimbali, licha ya kanisa Lakini pia kazi za kijamii, tunza wazee, yatima na kuwashauri na kuwasaidia. Basi tukaanza na tukaendelea hivyo. Tulipata walezi kutoka Uganda, masista wa Little Sisters of St. Francis. Basi wakatusaidia kwa kipindi, halafu kumefika mahali ambapo umeona kwamba wanaweza kuendelea kukamilisha malezi bila wao kuwa karibu sana. Basi hiyo ndio hatua zilizofanyika. Basi mwaka wa 91 ndipo waliweka nadhiri za kwanza. Basi tukaendelea hivyo taratibu, lakini basi hakukosi changamoto katika kila kitu kinapoanza. Kwa hiyo basi tulianza na walikuwa wengi, wakawa wachache, wakaongezeka. Basi hizo ni za kawaida. Mahitaji ya mahali pa kukaa na yenyewe zilikuwa changamoto, lakini basi tumepata mahali ambapo sasa wanakaa na wanajitahidi sana katika juhudi zao kujitegemeza, na kwa kweli nayo bado ni changamoto. Hatujawa na majengo ya kutosha, lakini na yaliyopo yanatusaidia kwa kiasi kinachowezekana. Basi changamoto nyingine ni hizi za miito, hizo za kawaida. Kila shirika lina changamoto zake. Basi kwa hiyo kwa upande huo nafikiri changamoto ni za kawaida ambazo Mungu anatusaidia tunazipitia. Alafu kwa shughuli za kazi mbalimbali basi wanazifanya katika shughuli za kufundisha watoto wadogo, kufundisha catechism, na hata pia kwenye kutembelea vijana na wanafunzi kwenye shule, na pia huduma zinazohitajika katika taasisi zetu za kanisa kadiri ya mahitaji yanapojitokeza na kadiri ya maandalizi yao. Swala zima la mito ya utawa ni kwamba kwa kweli miito inahitajika katika kanisa. Kuna bado kazi nyingi na mahitaji mengi ya kanisa katika utume wake na ya kijamii kwa ya watu. Basi kwa hiyo tunaomba wazazi wawe tayari kusaidia watoto wao kuendelea katika miito kadiri Bwana anavyowaelekeza, na wasaidie pia mashirika ambayo yanaweza kwenda shughulikia malezi kuweza kufanya kazi vizuri ya kulea miito na kufanya kazi katika kanisa, pia kwa sala hasa hasa na kwa hali na mali.
Leo ndiyo siku ya furaha tuliyoingoja, siku takatifu ya kuzaliwa Yesu Mwokozi. Waumini jongeni, nyote tufanye shangwe. Leo ndiyo siku ya furaha tuliyoingoja, siku takatifu ya kuzaliwa Yesu Mwokozi. Waumini jongeni, nyote tufanye shangwe.
Mara hii niko katika nyumba hii ya mabinti wa Bikira Maria Mama wa Msaada wa Daima. Kama ambavyo unaona hapo kwa nyuma yangu, wapo wengi kweli kweli, lakini wanaongozwa naye mama. Yupo mama ambaye anawaongoza watawa hawa. Tutamsikia naye atatuambia mara baada ya kukabidhiwa kondoo hawa kuwalea, Mambo yakoje? Je, yeye ni mama mkuu wangapi? Atatuambia jina lake, anaitwa nani, na yeye kama ambavyo nimekuambia atatuambia ni mama mkuu wangapi, alipokea madaraka haya kutoka kwa nani. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mimi naitwa Sister Liberata Domisiani Kokushumbushi
Wewe ni mama mkuu wangapi katika shirika hili?
wa pili
Na ulipokea madaraka haya kutoka kwa nani?
kwa Sister Odilia Kokuhilwa
Na ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
mwaka 2013.
Haya, mara baada ya kupokea, kwanza ulijisikiaje? Kwa sababu kukabidhiwa kundi kama hili si kazi ndogo. Hali ilikuwaje siku hiyo ulivyokabidhiwa madaraka?
Kwa kweli kama unavyosema kweli kazi sio ndogo, na nilikuwa na mshtuko kwa kiasi fulani kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu basi nilipokea na bado naendelea mpaka sasa hivi.
Ndio. Ndio. Labda kipindi kile unalipokea sasa shirika, hali ilikuwaje? Mama mkuu aliyepita alikuacha katika wakati ambao ni mgumu ama mambo yalikuwa vizuri tu?
Kwa sababu shirika bado iko mwanzoni, hali ilikuwa ni ngumu, lakini sio sana kivile.
Ndio.
Basi kuanzia pale alipoachia na sisi tumeweza kusukuma kidogo kidogo mpaka tufikie hapa tulipo.
Na ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo ulivyokabidhiwa shirika mwanzoni sasa pale mwaka 2013? Kipi ambacho kilikuwa kigumu kwako na wakati mwingine mama mkuu katamani kabisa ung'atuke tu achaguliwe mwingine? Ulipata wakati gani mgumu?
Kwa kawaida uongozi ni kitu ambacho sio rahisi.
Ndio.
Kwa hiyo uongozi kwa ujumla ndio kitu kilikuwa kinanishtua, kwa sababu kuongoza kundi la watu wa Mungu kama hawa inakuwa sio rahisi, unahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo uongozi kwa ujumla, kupokea kwamba naenda kuwabeba watu nawapeleka wapi, ndio ilikuwa kazi kubwa kwangu.
Lakini sasa hivi kidogo mambo ni rahisi.
Kwa sababu sasa hivi ni mwaka wangu wa 4, kwa kiasi fulani nimezoea, ingawa uongozi hauzoeleki.
Okay.
Ndio.
Haya basi, pengine najua una majukumu mengi ya hapa na pale kwa ajili ya kulea mabinti wako hawa. Una neno gani la mwisho pengine kwa Tanzania na jamii nzima ya Watanzania ambao wanakusikiliza? Najua una haraka kidogo, unataka uwahi sehemu fulani. Kipi ambacho unawaambia Watanzania hususan walezi na wazazi kuhusiana na swala zima la miito ya utawa?
Asante. Ningependa kuwaasa wazazi hasa wale ambao wanatamani wawe na watawa katika familia zao, yani walete watoto wao watawa ndani ya mashirika tofauti Tanzania, hata nje ya Tanzania, ndani ya kanisa kwa ujumla.
Ndio.
Basi kuwalea watoto vizuri na kuwaelekeza katika mito mbalimbali ndani ya kanisa, ili kanisa liweze kupata matunda ya miito ya watawa, hata miito mingine ndani ya kanisa.
Jamani, makofi kwa mama mkuu. Haya, mtazamaji wa TBC, kipindi hewani ni Dini ya Kikristo, na huyu ambaye umetoka kumtizama muda huu ni mama mkuu wa shirika hili la mabinti wa Bikira Maria Mama wa Msaada wa Daima, ambalo linapatikana hapa Jimbo Katoliki la Bukoba, eneo la parokia ya Kagondo. Basi yeye kwa sababu ana mambo mengi kama ambavyo umemsikia, yeye ni mama wa hawa ambao unawaona nyuma yangu. Kwa hiyo mimi inabidi nimruhusu aende akaendelee na majukumu yake mengine kwa ajili ya kuhudumia taifa hili la Mungu. Sister, nikushukuru na nikutakie heri ya Krismasi pamoja na mwaka mpya huko uendako, lakini pia uendelee kutuombea.
Asante sana, nashukuru na karibu tena.
Asante sana.
Christmas, Noel, Noel, Noel. Christmas, Noel, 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 Christmas, Noel. Noel, Noel, Noel. Christmas, Noel, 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 Christmas, Noel.
Mtazamaji, mara baada ya breki hiyo fupi, mara hii sasa ninaye mama ambaye anashughulika na swala zima la miito mitakatifu katika shirika hili la mabinti wa Bikira Maria Mama Msaada wa Daima. Atatuambia jina lake, anaitwa nani. Kwanza karibu katika kipindi sister, na vile vile wasalimie watazamaji wa TBC1. Karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina ninaitwa Sister Adivera Karikwera Nestori. Ni sista wa mabinti wa Bikira Maria Mama wa Msaada wa Daima wa Jimbo Katoliki la Bukoba.
Asante sana sister. Na katika kitengo chako wewe ni mkurugenzi wa swala zima la miito katika shirika hili. Kwanza kabisa, hali ya miito ikoje?
Kwa kweli, kwa upande wa miito si rahisi sana kuwapata mabinti wa kujiunga na utawa kutokana na changamoto mbalimbali tunazozipata, kama vile wazazi kutowaruhusu watoto wao kujiunga na wito wa utawa, pia na vijana wenyewe pia kutopenda wito huu wa utawa. Lakini basi kwa kuwa Mungu ni mwema na ni mwenye huruma na sala za watu wengine na watawa wenzetu, tunaweza kufanikiwa kuwapata mabinti kama inavyoonekana.
Labda sister, swali la pili kwako, kwa nini unafikiri miito hii ya utawa imekuwa migumu kuanzia hata kwa wazazi, lakini pia umesema hata vijana wenyewe? Tatizo liko wapi tukianza na wazazi?
Kwa upande wa wazazi, inavyoonekana ni kwamba imani inalegalega kati ya watu. Watu hawampendi Mungu. Kwa hiyo sasa hawaoni kama kuna umuhimu zaidi kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Wanapenda mambo tu ya dunia.
Ndiyo.
Ila basi tu ninategemea kwamba katika kutafuta mihito kwa njia hii tunaweza tukafanikisha, maana tutakuwa wengi ambao tutamlilia Mwenyezi Mungu naye atatusikiliza. Nadhani tutaweza kuamsha hiyo imani ndani ya watu.
Mtazamaji, tupo katika kipindi cha Christmas, kipindi cha kuzaliwa Kristu. Leo tunasherehekea Kristu mzaliwa. Na katika kusherehekea huku tungependa, ama hata mimi pia ningependa, sherehe hii ya kuzaliwa Kristu, wewe binti ambaye unatazama kipindi hiki kwa muda huu, wewe mzazi ambaye unatazama kipindi hiki kwa muda huu, basi hebu fanya kitu. Walau mwaka huu usiende hivi hivi, walau sikukuu hii isiende hivi hivi, tupate miito mingi, tupate watawa wengi, tupate mabinti wengi waje wajiunge na shirika hili. Sister, pengine sasa kwa vijana hali ikoje? Unafikiri kwa nini wao hawapendi kujiunga na utawa, hasa vijana hawa ambao tumewazungumza pale mwanzoni? Tatizo ni nini? Umeshazungumzia kuhusu wazazi, kwa vijana wenyewe shida iko wapi?
Kwa upande wa vijana, wao sana sana wanapenda sana mambo ya dunia. Kwa hiyo hata wenyewe kwa kuwa msingi haujengwi kutoka kwenye familia walikoanzia, ndiyo inayopelekea kwamba hata binti mwenyewe akiwa huko shuleni hauna mvuto zaidi. Lakini kumbe vile ingekuwa inatoka kule katika familia zao, wamejengwa katika msingi wa maadili mema ya kumpenda Mwenyezi Mungu, tusingekuwa tunapata changamoto hii tunaipata kwa sasa. Kwa hiyo nina labda kwa mabinti wenyewe, basi ninawasa kwamba wampende Mwenyezi Mungu, waingie katika kupenda wito na kujihusisha kusoma maandiko matakatifu, basi nadhani wito utakuzwa na utazidi kushamiri ndani ya mioyo yao.
Haya, mtazamaji, mara baada ya kumsikiliza mkurugenzi wa miito katika shirika hili, lakini hayuko peke yake katika hiki kitengo, wapo wawili. Na mara hii pia tutamsikiliza sister mwingine ambaye naye anashughulika katika swala zima la kutafuta miito katika shirika hili. Labda sister naye basi atajitambulisha jina lake na nitamuuliza kile ambacho ningependa kumuuliza. Sister, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Sister Emelesiana Mkaya Patrice, ni sister wa mabinti wa Bikira Maria mama wa msaada wa daima.
Labda sister, tumemsikia hapa mkurugenzi mwenzako akizungumza juu ya swala zima la miito. Ametufafanulia vizuri tu kwa nini wazazi pia hawapendi sana watoto wao waje wajiunge huku. Sio wazazi wote, baadhi, lakini pia hata baadhi ya vijana pia hawapendi kuja kujiunga katika swala zima la miito mitakatifu. Je, katika hizi shule zetu hizi ambazo tunazisikia, shule zetu za kanisa, tuna St. Joseph huko, sijui tuna St. Mary, tuna sijui St. nani, ziko shule nyingi za kanisa hususan hizi za mabinti. Unafikiri zina nafasi gani katika swala zima la kukuza miito mitakatifu hususan hii ya utawa katika shirika lenu?
Kwa ujumla, kwa kweli shule hizi za seminari zina nafasi kubwa kabisa katika kanisa kwa sababu malezi wanayoyapata ni malezi bora ya Kikatoliki, yanakuza imani. Na tunapojaribu kutembelea hizo shule tukiwa tunahamasisha miito, vijana wengi wanajitokeza kutaka kujiunga na mashirika mbalimbali, lakini kikwazo kikubwa inakuwa pengine wanakuwa na vikwazo wazazi, labda hawajafunga ndoa, Vile vile wanasema ya kwamba labda wazazi hawapendi kujiunga kuwa watawa. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunakumbana nazo, lakini pengine watoto wanakuwa tayari kujiunga na maisha hayo. Hivyo basi kwa upande wangu napenda kuwaasa wazazi wawaruhusu na wenyewe pia wapende kufunga ndoa, waishi maisha ya ndoa katika familia.
Na mabinti wenyewe una kipi cha kuwaambia ambao wanakutizama kwa sasa, ulimwengu mzima wanakutizama, una kipi cha kuwaambia mabinti wenyewe ambao wangependa kujiunga na utawa hususan katika shirika lenu?
Napenda kuwaasa mabinti wenzangu, tayari mimi ni binti lakini ni sisi, lakini bado niko binti. Napenda kuwaasa vijana ama wasichana wenzangu wajiunge na mashirika mbalimbali, si lazima tu shirika la mabinti wa Bikira Maria, mashirika yapo mengi duniani, ili tuweze kusukuma hili gurudumu la kumfuasa Kristo kwa ukaribu zaidi, tukijitolea sadaka zetu kubeba msalaba wake.
Ndio. Sister, mtu akikupa nafasi ya kuelezea uzuri wa shirika lenu hili la mabinti wa Bikira Maria Mama Msaada wa Daima, utaelezea vipi? Kidogo tu.
Kwa kweli shirika la mabinti wa Bikira Maria Mama Msaada wa Daima ni shirika zuri sana kwa kweli, linatoa huduma nzuri sana katika utume wao. Kwa kweli ni shirika ambalo nafikiri linasifika jimboni na katika dunia nzima.
Asante sana. Mtazamaji, tumezungumza na wakurugenzi wa miito wa shirika hili, na mara hii pia katika shirika kama ambavyo unajua, sehemu yoyote lazima kuwe na mlezi, lazima kuwe na walezi. Kwa hiyo tutamtizama pia mama mlezi.
Kwa jina naitwa Sister Adventina Joseph. Kwa ufupi, katika malezi tunakuwa na ngazi tatu. Kuna ngazi ya ukandidati ambayo ndo wale wanakuwa wametoka nyumbani na kuingia katika shirika, na kuna ngazi ya upostranti ambao wanakuwa wameshaingia na kuendelea na malezi. Pia kuna ngazi ya unovisi ambayo inakuwa inaendelea kuingia katika ngazi ya utawa wenyewe, yani usista, kuwa sista.
Labda sister, kwa nini? Maana hapa kidogo lawama zimekuwa nyingi kwa baadhi ya wazazi. Unafikiri wazazi wanakuwa na uelewa gani? Kwa nini wanakuwa wagumu kuwaruhusu mabinti kuja huku? Tatizo liko wapi? Kuna uelewa nafikiri ambao bado wazazi hawana. Wewe kama mlezi wa shirika, unafikiri wazazi huwa wanawaza nini wakisikia swala zima la utawa?
Kwa hapo naona wazazi walio wengi wanaelewa ya kwamba wanaporuhusu mwanafunzi au mtoto wao aingie katika maisha ya utawa ni kama wanakuwa wamepoteza. Kulingana na mwanafunzi, kama shirika letu linapokea wanafunzi kuanzia form 4 na kuendelea. Kwa hiyo kama mzazi anakuwa ameishasomesha mtoto wake, anaona kwamba amepoteza, mtoto hataweza kumsaidia katika maisha yake ya huko nyumbani.
Haya, baadaye tutakuja tutazungumza na utawapa nasaha kidogo wazazi. Karama ya shirika ni ipi? Utuambie karama ya shirika, pengine wazazi wanaokutizama kwa muda huu watavutika zaidi na karama hizi za shirika na watawaruhusu watoto wao ama mabinti zao kuingia katika shirika lenu.
Kalama ya shirika letu ni huduma kwa wahitaji. Mfano, tunawasaidia wazazi wazee, walemavu na hasa hasa wazee wa kanisa na wale ambao wanakuwa na uhitaji zaidi, mfano kama watoto yatima, Shirika letu linawasaidia na wanarudi kwenye hali yao ya kawaida.
Basi turudi kwa wazazi sasa. Sister, kwa kumalizia, una kipi cha kuwaambia wazazi kuhusiana na swala zima la wito huu wa utawa? Una kipi cha kuwaambia wazazi na walezi ambao wanakutizama?
Kitu ambacho naweza nikawaambia wazazi, wanapaswa kwanza wenyewe katika familia zao kuwa na imani thabiti na kuwa na shukrani machoni pa Mungu, kwa sababu watoto wanaokuwa wamepewa ni zawadi kutoka kwa Mungu, na yale ambayo wanakuwa wanayategemea, bila shaka wanaweza kulingana na karama zetu tulizonazo, wanaweza wakasaidia kulingana na wanavyofundishwa katika malezi wanayokuwa wameyaingia na kuyaendeleza.
Katika nuru hii ya utakatifu, kabla ya nyota ya alfajiri, mimi nimekuzaa. Ufalme u pamoja nawe, ufalme, ufalme u pamoja nawe. Siku, siku ya kuzaliwa, siku, siku ya kuzaliwa, kuzaliwa kwako. Siku, siku ya kuzaliwa, siku, siku ya kuzaliwa, kuzaliwa kwako.
Mtazamaji, mara baada ya kumalizana na mama mlezi, sasa twende kwa wale ambao anawalea. Yupo mkandidati hapa mmoja ambaye nitazungumza naye. Hivi kwa nini yeye alipenda kujiunga na shirika hili?
Kwa majina naitwa Kadidanti Advera Linda Felesiani. Ni kadidanti wa shirika la mabinti wa Bikira Maria Mama wa Msaada wa Daima. Mimi nimeamua kujiunga na shirika la Bikira Maria Mama wa Msaada wa Daima kwa sababu mimi nilipokuwa mdogo, nilipokuwa naona masista, nilitamani sana kuwa kama hao, lakini nikawa nimemuuliza mama, akaniambia kwanza usome. Sasa nilipomaliza kidato cha 4, nikamwambia wazazi wangu kwamba nataka kujiunga na maisha ya utawa. Kweli nayapenda sana.
Haya, mtazamaji, mara baada ya kumsikia mkandidati Advera, mara hii pia yupo mpostulanti, naye pia atatuambia ni karama ipi ambayo ilimvutia hadi akaja kujiunga na shirika hili la Mabinti wa Bikira Maria Mama wa Msaada wa Daima.
Mi kwa majina naitwa Postulant Jones Yangonzi, ni mlelewa katika shirika la Bikira Maria Mama wa Msaada wa Daima. Katika karama ya shirika hili ya kumfuasa Yesu Kristo wa huruma katika kuwasaidia wahitaji, nilivutiwa sana kwa sababu katika udogo wangu nilipenda sana kuwasaidia akina bibi, wazee niliokuwa nakutana nao njiani. Hivyo niliposikia kwamba karama ya shirika hili ni mojawapo ya kuwasaidia wazee, nilivutika sana na ndiyo maana niliamua kujiunga katika shirika hili. Kwa hiyo ningependa kuwashauri au kuwasihi wasichana wenzangu ambao wananisikiliza muda huu waje katika shirika hili la Bikira Maria Mama wa Msaada wa Daima ili tuweze kumfuasa Yesu Kristu mwenye huruma kwa kuwasaidia wahitaji, hasa wazee na wale wote wasiojiweza, ili tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu na tuiendeleze kazi ya Bwana katika shamba lake ili siku moja tuweze kuwa watakatifu huko mbinguni.
Mtazamaji, mara baada ya kuwasikiliza mkandidati mmoja pamoja na mpostulanti, mara hii nirudi tena kwa mkurugenzi wa shirika katika kumalizia malizia kipindi chetu cha dini ya Kikristo. Labda sister, sasa katika yote kwa yote tunajua kwamba shirika hili bila kitu kwenda kinywani mambo hayaendi. Nyinyi mna kipi ambacho kinawafanya sasa muweze kujitegemea, kwa sababu mjomba alishakufa? Kipi ambacho kinawategemeza katika shirika?
Asante. Shirika linaweza kujitegemeza kutokana na kazi mbalimbali ambazo tunazifanya. Shirika kwa mfano, kwa upande wa elimu, shirika lina shule mbili, shule ya St. Michael English Medium Pre-Primary and Primary School na St. Maria Goretti Pre-Primary School. Pia masista wanafanya kazi mbalimbali, kwa mfano ualimu, Wanafundisha udaktari, uhasibu na ushonaji. Pia masista wanafanya kazi ya kilimo na ufugaji. Hivyo ndivyo tunavyoweza kuendesha shirika letu.
Asante sister, na kwa kumalizia kidogo unaniambia kwamba kuna kitu cha kuweza kuongeza katika zile karama za shirika. Labda kwa kumalizia sasa, karibu ili uweze kuongeza kitu na mawasiliano kwa ujumla, namna ya kuwapata.
Ndiyo, tumemsikia mama mlezi amezungumzia juu ya karama ya shirika. Sasa mimi ninaongezea zaidi ni kwamba tunaongoza vyama vya kitume, tunaratibisha hiyo kazi kwa kuwakusanya mabinti kutoka kwenye familia zao na kuwaongoza ili kuwafundisha waweze kuwa na maadili mema, waweze kumpenda Mwenyezi Mungu, na ndani ya hiyo ndipo tunaweza kufanikisha sana sana kupata miito. Na licha ya hiyo tunafanya kazi ama tunatoa huduma kwenye taasisi mbalimbali za kanisa ambazo nimeainisha hapo mwanzoni kwamba shirika linajitegemeza kwa kufanya kazi, kufundisha, kulima, ufugaji na kadhalika. Na mwisho ninapenda kuwakaribisha wasichana mabinti wengi ambao wanapenda kujiunga na shirika letu la mabinti wa Bikira Maria Mama wa Msaada wa Daima. Sana sana kidato cha 4 tunapokea Division 3. Na mtu akitaka kujiunga na shirika letu utaandika Mkurugenzi wa Miito, Shirika la Mabinti wa Bikira Maria Mama wa Msaada wa Daima, sanduku la posta 1168 Bukoba, na namba ya simu ni 0762 88 18 97.
Sister, nikushukuru sana kwa kututajia mawasiliano, lakini pia hata anwani ambazo basi naweza zikasababisha hawa ambao leo hii wamekutizameni waweze kufika katika shirika lenu. Sister, asante sana.
Asante.
Naam, mtazamaji, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha dini ya Kikristo. Shukrani za pekee ziwaendee mabinti wa Bikira Maria Mama wa Msaada wa Daima hapa Jimbo Katoliki la Bukoba, eneo hili la Kagondo. Lakini pia shukrani zangu za pekee kabisa zimwendee Mhasham Baba Askofu mstaafu Nestori Timanywa ambaye tumeshiriki naye katika kipindi hiki. Lakini pia niwashukuru mama mkuu wa shirika ambaye tulikuwa naye pale mwanzoni kabisa, lakini pia wakurugenzi wa shirika ambao wametuhamasisha vizuri, bila kumsahau mama mlezi, lakini pia mkandidati wetu ambaye alituambia mambo mazuri tu kwa wewe binti ambaye umetizama kipindi, hali kadhalika mpostolanti ambaye naye ametuambia mazuri tu kwa ninyi mabinti. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge, nilikuwa naye mpiga picha Eric Shampume. Tunakutakia utizamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa TBC1. Masista, Mungu awabariki sana na tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Usiogope Mariamu, kwa maana Mungu amekujalia neema. Utapata mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Yatawezekanaje hayo? Mimi ni bikira.
Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wa Mungu utatua juu yako. Kwa sababu hiyo, mtoto huyo mtakatifu ataitwa Mwana wa Mungu.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Kwa mwana bikira, kwa mwana bikira, kwa mwana bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu, wa ukoo wa Daudi. Jina lake bikira huyo alikuwa Mariamu. Akaingia nyumbani mwake.